Mwaka mpya wa 2019. Ni neema iliyoje kuona mwaka mwingine mpya mzuri kabisa. Ni matumaini yangu umeuona ukiwa mzima wa afya njema. Mimi pia nina furaha siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza mwaka 2019 kukuletea uchambuzi wa magazeti kutoka kwenye studio za Daily News Digital Tazara hapa jijini Dar es Salaam. Karibu sana, karibisha kwenye uchambuzi wa magazeti siku ya leo. Tutaangalia kama ilivyo kawaida habari zote zilizotokea kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Daily News pamoja na HabariLeo kwa kufungua mwaka. Jina langu ni Janet Masomape. Leo ni siku ya Jumanne na ni toleo maalumu la Afrika Mashariki. Na kwenye gazeti la Daily News kuna habari mbalimbali, lakini kabla ya kuanza kufahamisha habari hizi za gazeti la Daily News, nimtajie msamiati wetu wa leo ambao ni neno rasisi. Maana neno rasisi ni ziba matundu kwenye chombo cha bati kama vile sufuria, sinia au sahani na kadhalika. Hiyo ndio maana ya neno rasisi, na hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Gazeti la Daily News na habari mbalimbali. Moja kati ya habari hizo ambayo ndio habari kubwa inasema serikali yatangaza kulipa shilingi bilioni 12 kwa wakulima wa korosho kila siku kuanzia leo Januari mosi. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Daily News. Lakini habari nyingine ni mpango kabambe wa kupiga vita viwavi jeshi katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki wapata msaada mkubwa kutoka Ulaya. Ni nyingine ya kuipata kwenye gazeti la Daily News. Habari nyingine ni wachambuzi na wanataaluma watabiri mwaka 2019 utakuwa wa mafanikio. Ni nyingine pia hiyo utakao ulipata kwenye gazeti la Daily News pia leo. Na Tanzania yauza bidhaa za thamani ya dola za Kimarekani milioni 42 kati ya Oktoba 2017 na Septemba 2018 huko nchini Marekani. Hizo ni baadhi tu ya habari tutakazopata kwenye gazeti la Daily News ambazo zimetokea kwenye ukurasa wa mbele. Ukurasa wa michezo na burudani, Simba, Serengeti Boys na Kilimanjaro Queens wang'arisha soka la Tanzania kimataifa kwa mwaka 2018. Golf wanawake pia ilifanya vizuri Afrika na Afrika Mashariki. Ni habari kubwa kabisa hiyo ya michezo kwa siku hii ya leo. Lakini pia kocha Zahera adai matatizo ya kifedha Yanga yamejenga jitihada zinazowezesha timu hiyo kufanya vizuri. Ni habari nyingine pia ya michezo utakayoipata kwenye nakala ya gazeti la Daily News. Simba tayari kwa Mapinduzi Cup, huku mtifuano ukianza leo Amani Stadium. Ni nyingine pia hiyo ya gazeti hili. Na Dodoma FC yaaga mwaka kwa ushindi dhidi ya Arusha United. Hizo ni habari za michezo zilizo kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti la Daily News. Kwa upande wa gazeti la HabariLeo, moja kati ya habari tutakazopata humu ni sheria ya kubana wasafirishaji kuacha kuzidisha uzito katika magari wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kuanza kutumika leo. Watakaokamatwa kutozwa faini ya milioni 3 au kifungo cha miaka 3 jela. Ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti la HabariLeo siku hii ya leo. Lakini habari nyingine ni Uganda yapiga marufuku kuingiza bidhaa za matairi ya pikipiki, mablanketi, magodoro na viatu vya jeshi nchini humo kwa lengo la kulinda viwanda vyake. Ni sera nyingine hiyo ambao unaweza ukasoma undani wake kwenye gazeti hili la HabariLeo. Lakini pia Kenya kukamilisha mpango wa kwanza kulisuka upya jiji la Kisumu. Watajenga barabara za kisasa, bandari pamoja na viwanda. Ni nyingine pia hiyo kutoka nchini Kenya. Na jeshi la polisi nchini limepiga marufuku upigaji wa fataki katika maeneo ya mijini hususan jijini Dar es Salaam pamoja na kufanya fujo kwenye kusherehekea mwaka mpya. Ni habari nyingine pia ambayo imepamba ukurasa wa mbele wa gazeti la HabariLeo. Kwenye michezo na burudani, hamasa ya ibeba Yanga utaipata kwenye gazeti hili. Lakini pia Rwanda wajipanga shirikisho, kumekucha Mapinduzi Cup. Lakini habari nyingine ni kocha Rayon Afurahia mkataba mpya. Hizo ni habari za michezo ambazo utazipata kwenye gazeti la Habarileo. Unavyoendelea kusherehekea sikukuu hii ya mwaka mpya, ni kusihi uendelee kukaa pamoja nasi kuhabarika zaidi. Endelea kukaa karibu na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Tumejipanga kuletea vitu vingi na vizuri mwaka huu 2019, lakini pia endelea kupitia tovuti zetu za Habarileo pamoja na Dailynews na kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante sana kwa kuwa nami. Mimi ni Janet Mesomapya na kutakia sikukuu njema na mwaka mpya.